Your Excellency, the Deputy President and our next President, Honorable William Samoei Ruto, our entire clergy, led by our General Overseer na clergy wote, familia ya baba wetu Mzee Richard Kaguchia, wote pamoja pia na speaker akiwa hapo ndani, na andũ othe a Mukurwe-inĩ na ageni. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Asanteni sana. Mheshimiwa Deputy President, asante sana kwa kuja kuomboleza na my brother and my friend Honorable John Kaguchia. Na Mheshimiwa Deputy President, utanisaidia mkiwa na clergy kwa sababu nimekuwa tukiomboleza pale kwa Kaguchia Nairobi na pia hapa nyumbani. Na iko ombi nilipeana na sijaona any response, na kwa sababu mtu anajipenda, mimi ningetaka nianze na yangu kabla hata niende kwa familia. Nasema hivi kwa sababu some of the clergy tumekuwa nao kwa akina Kaguchia nyumbani, na nikawaambia tulisoma na hii mtu ambaye anaitwa John Kaguchia, na in fact hata slogan yake huko ilikuwa hiyo tu, iliambiwa na Wamuratha, tukamchagua akakuwa chairman wa Kenyatta University Students Association. Lakini shida yangu ni moja tu, Mheshimiwa Deputy Rais. Huyu Kaguchia, umeona ile kijiji ametoka, hufai kuambiwa juu umejionea. Wewe sitaki kusema sana juu ni majirani, tusikuwe na hujuma. Lakini mwenye macho anaona. So kijana ametoka hapa, amekuja Kenyatta University. Ako huko anasoma, anatafuta bibi. Wakajuana na huyu madam anaitwa Susan. Kaguchia akaanza kuweka bodhe zake hapo. Akaanza bodhe zake hapo. Akaanza Kiswahili yake hapo. Hata ile Kizungu haongei iliishia hapo. Nikaona imeshindikana. And because I'm a brother's keeper, nikachukua hiyo jukumu. Juu ya watu wa Gaturi tumekaribia Nairobi sana kuliko watu wa hapa. Mimi nikatetea Kaguchia mpaka akapata bibi huyo anaitwa Susan. Koguo mwana Kaguchia ahikanĩtie, mũndũ ũrĩa wamwetheire mũtumia ti ũngĩ nĩ Ndindi Nyoro. Na akaniambia ati atanilipa. Wakati alipata mimi sikuwa juu sijipendi. Sasa wewe na hata Susan unakumbuka nikikwambia hata hii jamaa kama ilikuwa imeparara, unakumbuka nikikwambia itikia yeye, pengine future iko different. Afadhali hivyo hutu kuitikia maneno ya wale wadosi wengine wa KU. Juu hii hasara sasa imekuwa mdosi. Hiyo ingine, Mheshimiwa Deputy Rais, hii familia iko na deni yangu na lazima nilipwe. Pale KU nikaweka mkahawa pahali inaitwa KM. Hiyo mkahawa haikukaa hata miezi 3. Huyu Kaguchia anakula, anasema tuonanie kwa darasa atanilipa. Na kwa sababu nimeona ACC yako hapa na tulikuwa na yeye KU, kwa sababu ya mazishi hii tunapumzisha mzee, mpatie siku 3. Kama hata kuwa amenilipa, Mheshimiwa Deputy Rais, nipatie ile request code yako anilipe deni yangu. Ya tatu, deni yangu lazima nilipwe leo tondu ni mwahe kamero na manyi muguthecera. Major Donk amka. Major Donk. Mheshimiwa Deputy Rais, hii jamaa ni relative ya Kaguchia side zote mbili. Ni kazini yake kwa mama na ni kazini yake side ya baba. Na vile unasikia kizungu yake huwezi linganisha na ya Mwaura. Unaonaga bunge sana sana, ukiangalia microphone ya bunge ama kamera, kapahali Major Donk yuko, Ndindi Nyoro wako hapo. Si ati ni mpenzi sana na si ati ni mapenzi sana ya hali ya juu. Ilikuja hii jamaa ni career rais, hajui kizungu. So anakaaga bunge, anaamka kuongea na Kikuyu, huwa anamwambia hapa majina kutranslate direct. Kwa hivyo Major Dog, pia dictionary yangu sasa unilipe kitu mtu wangu. But I really want to eulogize our father Mzee Kaguchia. Huyu mzee amekaa maisha ambayo sisi wote we can learn from.